Kile ambacho ulikuwa unakiona akifanya kwenye mechi za nyuma kumwanzisha kwenye mchezo dhidi ya Sfaxien.
Nadhani hakuna riski ya kumwanzisha mchezaji ambaye hayuko fit 100% kwa sababu kuna wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye position yake. Ama hata kama Kagoma atakuwa fit, inabidi sasa hivi afanye kazi ya ziada ku regain position yake kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu ukimtazama Okejepha siku hizi amewaka kweli kweli. Yani ukimtazama Fabrice Ngoma, ile leadership aliyokuwa nayo, passing ability aliyokuwa nayo, unamwona pia ni mchezaji ambaye ana consistency ya kufanya vizuri. Ndio wachezaji ambao wanacheza kwenye ile position. Kwa hiyo akirejea anatakiwa kufanya mara mbili zaidi ili kuweza kuregain nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Magunga amezungumza kwamba Kagoma ni aina ya DM ambaye anaweza kucheza mwenyewe, kwa maana ya ukiwa unatumia mfumo wa 4-3-3 unaweza kuwa na 6 moja kama Kagoma and then ukawa na namba 8 wawili au namba 10 wawili mbele yake. Lakini nikwambie hata Okejepha akiwa Rivers United kwenye mechi na USM Alger msimu uliopita walicheza na 4-3-3 na alikuwa kama single pivot, na kwenye ile game alikuwa man of the match, alicheza vizuri sana. Na nadhani nikimtazama Augustine Okejepha ananifurahisha zaidi kwa sasa. Passing ability yake ni ya kiwango cha juu sana. Game reading yake, ana uwezo mkubwa sana wa kusoma mchezo, anapiga pasi fupi za maana kweli kweli. Ukihitaji quick combination play lazima uikute kwenye miguu ya Okejepha. Kwa hiyo pamoja na umri wake mdogo aliokuwa nao, tunazungumza miaka 19 to 20, lakini ana game reading ya hali ya juu sana na uwezo wa kusoma mchezo na kupasi vizuri. Kagoma nadhani ambacho amempass Okejepha ni uwezo wa kupiga pasi za masafa marefu, na nadhani kwenye kikosi cha Simba ni wachezaji wawili wa chini wenye accuracy kubwa ya kupiga pasi za masafa marefu. Utamtaja mtu kama Fabrice Ngoma, utamtaja na mtu kama Kagoma. Unajua Kagoma yule wa Geita, Kagoma yule wa Singida ni Kagoma ambaye alikuwa na uwezo wa kutupa pasi ya masafa marefu. Tunasema zile long range pass, yani una release pass moja kwa Jean Charles Ahoua tayari analichungulia goli. Una release pass moja kwa Budo Mutale tayari analichungulia goli. Na kwa watu kama kina Mpanzu wanaanza kucheza tarehe 18, wanahitaji hiyo delivery nyuma, yani kwamba akifanya movement kuna mtu ambaye anaweza kumwekea pasi kwa wakati sahihi akaweza ku outpace defense ya timu pinzani na kufanya vitu vitokee. I think Kagoma ni one of them ambaye anaweza kudeliver kitu kama hicho. Kwa hiyo ni big boost kwa kocha wa Simba, kwa sababu msimu bado ni mrefu sana. Ukitazama kuna NBC Premier League tunazungumza mechi 30. Sasa hivi timu zimecheza mechi 11, right? Kwa hiyo bado kuna mechi 19, umeona eh? And then kuna kombe la shirikisho. Tayari timu zimecheza mechi mbili mbili kwenye group stage, kuna mechi 4 zinafuata. Though hatujajua Simba wataishia wapi. Kama watasogea quarter final kutakuwa kuna mechi mbili nyingine. Tayari hizo ni tunazungumza ni mechi 6. Kama watasogea semi final kutakuwa tena kuna mechi nyingine mbili. Kama final kuna mechi nyingine mbili. Kwa hiyo ukiangalia michuano ni mingi, though bado hujazungumzia mashindano ya FA, umeona ambayo nayo yameanza.
Yes.
Kwa hiyo mwalimu anahitaji kuwa na full squad. Lakini mwalimu wiki kadhaa zilizopita amemwambia viongozi wa Simba kwamba anahitaji viungo wawili. Anahitaji kiungo wa chini ambaye atakuja kutoa changamoto kwa Debora Fernandes Mavambo, lakini pia anahitaji real number 10 kwa sababu kocha anadai kwamba Jean Charles Ahoua na Debora ni wachezaji wazuri, lakini wanahitaji competition kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao anahisi wanabweteka. Kwa hiyo wanahitaji kupata ile kashkash, yani kwamba Jean Charles Ahoua akiwa uwanjani asihisi kwamba akicheza hovyo basi atamaliza dakika 90. Anataka kufeel kwamba akicheza hovyo kuna mtu nje ambaye atakuja kuchukua nafasi yake, lakini anahitaji kiungo wa chini ambaye atakuja kumpa kashikashi Debora. Na ameenda mbali zaidi, kama umeona interview yake ambayo pia amefanya, amesema anahitaji wachezaji watakao kuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. So hahitaji majina ya wachezaji, anahitaji quality ambayo haiko Simba. I think Simba wanahitaji kupata huyo kiungo wa chini ambaye ana uwezo wa kuchukua mchezo, kucontrol mchezo, kwamba akadictate tunacheza kwa kasi au tunacheza slow, umeona eh? Na kama unahitaji huyo kiungo lazima uingie sokoni. Simuoni Tanzania kwa sasa mzawa, na I think anaweza kwenda nje zaidi kutafuta kariba ya mtu kama Khalid Aucho ambaye anaweza kucontrol mchezo na kufanya vitu vinatokea.
Lakini kwa
Ulikuwa unataka kuongeza neno Magumu?
Yeah, nilichokuwa nakiona ni kwamba unajua ukiangalia Simba vizuri kwa mtazamo wangu kuna viungo ambao wanaweza kufanya kile kitu ambacho Fernandes alikuwa anafanya kwa msimu huu. Mtu kama Ngoma Fabrice. Fabrice ana uwezo huo, lakini inategemea na majukumu ambayo anapewa ndani ya timu. Unajua Fabrice mtu ambaye ana uwezo wa kudictate, yani kuamuru kasi ya mchezo. Sifa zake kwanza ni aina ya kiungo ambaye ana uwezo, awe ana uwezo mzuri wa kuuelewa mchezo na kujua namna ya kuchagua vipindi katika huo mchezo. Lakini kitu kingine, uwezo wake wa kupiga pasi sahihi na kwa wakati sahihi kuelekea katika maeneo sahihi ndani ya uwanja. Ngoma anaweza akakupa hicho kitu. Labda utofauti ni kwamba inawezekana akawa anataka kiungo wa chini ambaye ana uwezo wa kucheza bila partner yoyote, kwamba akaichezesha timu yeye mwenyewe kuanzia kwenye build up mpaka ku progress mpira kupita eneo la katikati mpaka kuelekea kwenye eneo la tatu la uwanja, kwa maana kwenye eneo la mpinzani. Lakini kama unahitaji mtu ambaye ataenda kupokea mpira tu kutoka kiungo wa chini, maanake Fabrice ana uwezo wa kufanya hicho kitu. Of course Okejepha ni kiungo mzuri na ni miongoni mwa viungo ambao kwa Simba ndio kiungo pekee ambaye nimeona mpaka sasa hivi ni mzuri kwenye kuua mashambulizi ya timu pinzani.
Okejepha, eh?
Yeah, pale ambapo wapinzani wanafanya mashambulizi ya kujibu, ana uwezo mzuri wa kujua wapi hatari huwa, yani wakati wenzao anakuwa na mpira, endapo labda ukipotea, ni aina ya kiungo ambaye anajua ni wapi hatari itatokea. Na ana kasi, ana uwezo wa kufika kwenye matukio, ana uwezo wa kugongana, ni ball winner mzuri, anaweza kaiba mipira ghafla akaachia na timu ikaanza kuondoka. Kwa hiyo kama wanahitaji kiungo, basi ni yule kiungo tunasema advanced midfield, kiungo ambaye atacheza eneo la juu, akipokea mpira kwenye eneo la juu anajua ni kitu gani cha kufanya ndani ya timu. Ndio huyo kiungo ambaye Simba anamkosa. Lakini kwa eneo la chini nafikiri sijaona shida msimu huu. Na ndio maana kama umeangalia game nyingi msimu huu, Simba amekuwa kwenye wastani mzuri wa kucontrol hiyo michezo, kwa maana kwamba ana viungo ambao wanaweza kufanya hiyo kazi huko chini. Issue ni kwamba wakivuka kuanzia mstari wa kati, ni nani ambaye anabeba maono kwenye eneo la ushambuliaji?
Tumeshamsahau Debra amesaulika.
Hajasahaulika, lakini umemsikia Hans hapa kitu ambacho alikuwa anakiongea kwamba performance yake kwa sasa hivi haiko sawa sawa, na kwa sababu haiko sawa sawa, Simba anahitaji kuendana na kasi ya mashindano. Inawezekana fomu ikawa haiko upande wake, lakini pia anahitaji muda kidogo mchezaji kuregain performance yake. Wakati anahitaji huo muda, ni lazima awepo mtu ambaye pia atakuwa anamkumbusha akiwepo kiwanjani kwamba hata kama uchezi, mimi naweza nikavaa jezi na nikaitumikia club na nikatoa kitu ambacho mwalimu anahitaji. Lakini mchezaji akiwa anajua kwenye ile eneo yuko peke yake, inawezekana akawa anacheza performance yake iko chini, lakini akawa anachelewa kushtuka kwamba bado mimi nahitaji kuimprove, na akawa bado still anaendelea kucheza kawaida. Kwa hiyo kama anaona kuna mtu ambaye anafanya ile kazi, tayari mchezaji lazima ashtuke. Mfano angalia eneo la chini pale kwenye viungo wa chini upande wa Simba. Hapa tunamwongelea Kagoma hajarejea, lakini angalia performance ya mtu kama Hamza. Kuna siku mwalimu anaweza kaamua Hamza akamchezesha kama kiungo mkabaji kwa sababu juzi ameonyesha kitu cha tofauti. Kwa hiyo bado pia kuna option nyingi wakina Okejepha, Ngoma juzi kacheza kama kiungo mshambuliaji, lakini ana uwezo wa kurudi eneo la chini akacheza kama kiungo as a box to box midfield.
Me, I'm a big fan of Debora Fernandes Mavambo.
Na ulikuwa unampamba, nakumbuka.
I'm a big fan of him. Kiukweli mimi ni shabiki yake mkubwa, lakini honestly kwa siku za hivi karibuni
Nakumbuka.
Amekuangusha.
sielewi ni nini ambacho kimemkuta. Sijajua amekutana na wadada wa mjini, I don't know, lakini kuna wadada wa mjini
Wadada wa mjini mnawasingizia tu jamani, kiwango cha mchezaji kinashuka alafu
Na hapo yani wakati huu pia
wadada wa
mnawasingizia wadada wa mjini yani
wachambuzi wadada wa mjini wapo miaka yote, sio?
na wataendelea kuwepo.
Sawa, lakini huyu mchezaji kaonesha kiwango kizuri sana kwenye mechi za mwanzo.
Yeah.
Hivi namchukua mchezaji kiwango muda gani mchezaji kupoteza ule ubora? Na mnisaidie hapa, ama huyu mchezaji hakuwa na huo ubora, ni sisi tu tuliwahi kumuona.
Ameamka vizuri, hicho kipindi alikuwa
Ameamka vizuri
Ama ni sisi tu na huku
anaamka vizuri.
tukampamba.
kupamba pamba, unajua sisi lazima kupamba pamba kwetu sana huku.
Akupamba tunajua.
Ndio. Ama tuliwahi kupamba tu.
Kwenye swala la kupamba tu tunajua.
Si issue.
Unajua, sorry Evans, unajua issue ni moja. Sidhani kama Simba viongozi wao ni wapumbavu kiasi hicho kwamba waende kumchukua mchezaji kutoka Mutondo. Umeona eh? Sio Zesco, sio Zanaco, sio Rediaro, sio Nkana Red Devil, ni Mutondo. You understand? Yani Mutondo ni kama Geita Gold ya huku Tanzania. Yani mpaka wanakwenda kumchukua mchezaji Kiungo kwenye timu kama ile, Minzi alikuwa special msimu uliopita. Kwa bahati mbaya mimi sikufanikiwa kumuona akiwa Mutondo na sijawahi kuona mechi za Mutondo, lakini kwa kile ambacho alikionyesha Debora Fernandez wakati msimu unaanza, unaona kabisa ni mchezaji ambaye analijua ball, lakini kadiri muda ambavyo umekuwa unasogea, ni mchezaji ambaye amekuwa anashuka, na kibaya zaidi amekuwa ni mchezaji ambaye anapoteza pasi nyingi sana. Unajua football ya sasa hivi, tunasema modern football, katika eneo analocheza Debora Fernandez ni eneo ambalo mchezaji anatakiwa kuwa na, yani sijui nikwambieje, yani umakini mkubwa sana.
Umakini yani.
Na kwenye ile position tunasema wanacheza wachezaji ambao ni press resistant, yani kwamba hata mkimfanyia pressing vipi, ni unless yani mtamweka chini ndo mchukue mpira au yani sijui mfanyeje, yani hamchukui mpira, yani ni ngumu, umeona eh?
Ni ngumu yani.
Yani ni aidha awapite au muweke chini ndo muweze kuchukua mpira. Kwa sababu kwenye zile position, kwenye lile eneo tunazungumza zoni ya 8 kuja kwenye zoni ya 11. Ukipoteza mpira pale, wapinzani wakiuiba, anayechunguliwa wa kwanza ni golikipa, kwa sababu mtu anaweza akashuti pale pale, tayari Kamara umemweka matatizoni. Kwa hiyo ukitazama Debora kwa siku za hivi karibuni yuko sloppy kweli kweli. Yani
Sasa ni nini kimeshusha kiwango chake? Kama alikuwa na kiwango bora, ni nini kimeshusha kiwango
Yani hicho ndo swali la msingi.
sasa
chake?
Na
tunaweza tukarudi kwenye kauli ya mwalimu kwamba is a good player, lakini anahitaji changamoto. Inawezekana labda amehisi kwenye ile position ndo yeye ni regular starter,
Starman.
Kwamba ameridhika.
watu wanamuimba.
Yes, kuna muda inatokea tu.
Yeah, sasa.
Au mwalimu ndo alipunguza kiwango cha mchezaji, kwa sababu ndio mwalimu mchezaji alianza kucheza vizuri, ghafla mwalimu akaanza rotation.
Yani yani ukiachana tu na rotation, Juma, unajua wewe umecheza mpira.
Ndio.
Kuna muda wewe ukiwa ndo starman wa timu, kuna muda unaweza usije hata mazoezi, ila unaamini kwenye mechi utacheza. Yaani ni vitu ambavyo vinatokea, na kuna muda mwingine ni wachezaji tu wenyewe hawaamui kuzingatia. Mtu hatunzi mazoezi. Yaani nikisema mtu hatunzi mazoezi, alicheza mpira na nielewa namaanisha nini. Wachezaji wengi wanashindwa kutunza mazoezi yao. Na ndio maana kuna muda ukienda uwanjani kuna vitu havitokei kama ambavyo tulikuwa tunategemea kuviona vikitokea. Kwa hiyo
Na kupoteza mazoezi ni rahisi kuliko kuingiza.
kuliko kuingiza.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapelekea mchezaji kutokuwa kwenye hiyo performance ambayo tumeiona kwenye kipindi cha mwanzo.
Kwa hiyo inawezekana ni mchezaji bora lakini kiwango kimeshuka kidogo sasa hivi.
Kuna vitu, yes, kuna vitu ambavyo labda yeye hazingatii.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.